Sasa kuna njia kadhaa za kuepuka ugonjwa wa figo. Leo nimekuja na njia za kuepuka huu ugonjwa wa figo kwa sababu ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi kwa sasa hivi. Sasa njia mojawapo ambao unaweza kudhibiti ugonjwa usikupate ni kutumia maji ya kutosha kila siku. Tumia maji ya wastani ambayo yanahitajika. Fuata ushauri kwa daktari. Kitu cha pili, kula chakula kilichokuwa bora. Usile chakula ambacho kisichokuwa bora. Chakula bora, usile vyakula ambavyo vina mafuta mengi, usile vyakula ambavyo vina chumvi nyingi, usile vyakula ambavyo vina sukari nyingi. Pia zingatia protini. Tumia samaki, tumia kuku, white meat ndio nzuri sana. Kitu kinachofuata ambacho unatakiwa ukikiepuka, unatakiwa udhibiti sana presha yako, yaani shinikizo la damu. Dhibiti. Kama unatumia dawa, dhibiti kwa kutumia dawa isiyo inapanda sana. Kitu cha pili ni sukari. Kama ni mgonjwa wa sukari, hakikisha unadhibiti sana sukari yako. Kitu cha kingine kinachofuata ni kuepuka sana matumizi ya dawa bila kufuata ushauri wa daktari. Hicho ni kitu kimoja hapo ambacho unatakiwa kukiepuka. Kitu kingine, kuwa ni mtu ambaye unafanya mazoezi mara kwa mara, itakusaidia pia kuepuka huu ugonjwa wa figo. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukiepuka sana, unywaji wa pombe pia na kuvuta sigara. Hakikisha hivi vitu unaviepuka ili hii changamoto isije kukukuta. Hakikisha unafanya check up ya figo yako mara kwa mara. Pia fuata ushauri ambao nimekupa sasa hivi, utakuja kunishukuru. Kwa ushauri pia na tiba, hakikisha utaona hapo namba chini, utanipigia. Tunapatikana Dar es Salaam Kimara. Kimara stopover pale kwenye jengo la Shango House floor namba 4. Kwa unaweza kupata tiba pia na ushauri. Kwa namba za simu zitapita hapo chini. Karibuni sana.